Hallelujah. Nataka niseme mambo ya Mungu kidogo, muda ndio sijui. Naomba ndugu yangu Meshak ataniambia uniandikie karatasi ya kunipa mwongozo, because in my church I do it different. Naweza kujipata nimeenda mpaka watu wameniwacha peke yangu. I don't like that. Bwana asifiwe. Amen. Ni vema kuelewa baba yako wa kiroho. So ndio sababu nilipokuwa ninaomba nikasikia Mungu ananinenea, kwa sababu maisha yetu yako vile yalivyo kwa sababu ya neno moja, the sacrifice that our mother did. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mzungu unaweza kunisaidia kuhubiri, sababu nitachanganyikiwa. Ninafanyaga mikutano mingi, so I use English most of the time and I need somebody maybe to help me. Hallelujah. Nitajaribu sana Kiswahili kama Bwana ataniwezesha. Maandiko ambayo nataka kuongelea kwa lugha ya mayai inasema giving to the standard of God. Bwana Yesu asifiwe. Giving to the standard of God, kupeana kwa viwango ambavyo Mungu anavikubali. Hallelujah. You know, sometimes tunaenda makanisani and tunajiita kwamba tumetoa. Tumetoa. Hallelujah. But je, umewahi jiuliza ni nini umetoa? Kuna watu walitafuta Mungu. Kuna watu walihitaji Mungu. Na walipohitaji Mungu, kuna mambo Mungu aliweka ndani yao. Praise the Lord. Hallelujah. In the book of Psalms 50 verse 5. Nataka nianzie hapo to build my sermon of today. Hallelujah. Kama kuna mtu akunisaidia utanisaidia tu. The book of Psalms 50 verse 5. If you are there, you can read. Oh, mpigie kijana makofi mazuri. Hallelujah. If you are there, you can clap and read.
Kama uko hapo unaweza kupiga makofi na kusoma.
Psalms 50 verse 5.
Inasema Zaburi 50 mlango wa 5.
Aha.
Mstari wa 5 inasema, nikusanyieni
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
wacha Mungu wangu waliofanya agano nami
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
kwa dhabihu.
Wachia hapo. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is very clear.
Biblia iko peupe na inasema hivi:
And it says, gather to me. Nikusanyie, gather, gather to me.
nikusanyie kwangu
My saints. Saints ni wacha Mungu wa Kristo.
wacha Mungu wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Gather to me those saints, those who made a covenant with me,
Nikusanyeni wacha Mungu walio agano langu,
with a covenant.
wenye agano langu
Hallelujah. In a way of sacrifice.
kwa njia ya kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want you to ask your neighbor.
Nataka ulize jirani yako.
Now the year is going.
Nao sasa mwaka unaenda.
And as we are winding up this year 2024,
Na vile tunamaliza mwaka wa 2024,
we have next year to come.
tuko na mwaka unaokuja.
What are your plans?
Mipango yako ni ipi?
How have you planned because of your family?
Umepangaje kuhusu familia yako?
In the book of Job, I am not going to read, but I will quote.
Kwa kitabu cha hatutasoma lakini tutaitafsiri.
The Bible says, and Job used to give sacrifice
Biblia inasema na alikuwa akipeana sadaka kila mwaka,
every year. And when Job gives sacrifice,
na vile Ayubu alipokuwa anapeana sadaka
he was giving according to his sons and daughters.
alikuwa anapeana kulingana na watoto wake wa kiume na kike.
So he could sacrifice from the first son to the last of his womb.
Sasa angetoa sadaka kutoka kwa mtoto wa hadi kwa ule wa mwisho.
So at the time he was giving a sacrifice,
Wakati alipokuwa akitoa sadaka,
and the Lord, people of God, was gathering somewhere,
na watu wa Mungu walikuwa wanakusanyika mahali,
and the Satan appeared before God.
na shetani akaonekana mbele za Bwana.
And God asked Satan,
Na Mungu akauliza shetani,
have you seen my servant Job?
umemuona mtumishi wangu Ayubu?
And Satan said, yes, I passed by at his home.
Na shetani akasema ndio, nilimpita nikamwona kwa boma lake alikuwa anatoa sadaka.
He was sacrificing. Yes, and this man was doing something very good,
Ndiyo, huyu mtu alikuwa anafanya kitu ambacho ni kitu, lakini wakati mbaya, wakati wa Mungu
but at the wrong time. The timing of God should matter a lot in anything you do.
una maana mkubwa kwa kile kitu ambacho unafanya.
When the year is going now,
Wakati ambapo mwaka unaenda,
I will quote another verse. In the Bible, David said to Jonathan, if the king asks about me,
kwa Biblia, Daudi akasema kwa Yonathani, kama mkuu angeniuliza mimi,
tell him I've run to my home.
Daudi,
Mwambie nimeenda nyumbani.
mwambie nimeenda nyumbani,
I have come to have a sacrifice with my family.
nimekuja kutoa zaka na familia yangu,
Because they give sacrifice yearly.
kwa sababu natoa sadaka kila mwaka.
Now there is somebody here in this church.
Na sasa kuna mtu katika ile kanisa anangojea
He's waiting until the pandemic comes in his family.
mpaka majaribu yake kwa familia yake, ndipo atakapotoa zaka.
It is when he will sacrifice. That is very wrong.
Hiyo nayo ni mbaya.
That's when we open a door.
Mungu anaenda kufungua milango,
Hapo ndio tunafungua milango.
ndipo tutakapofungua milango.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alafu shetani anaingia.
Then Satan enters.
Hallelujah. Pigia makofi. Hallelujah. And I know what I'm doing.
Najua kile ninachofanya
Because I am bringing somebody in this industry.
kwa sababu namleta mtu kwa hii
And you know, preaching is the servant of God.
unajua kuhubiri na mtumishi wa Mungu
You have something that is the oil flows.
na ule mtiririko wa Roho Mtakatifu.
So I am imparting something in this man.
Kwa hivyo anapanda mbegu,
Tomorrow he will be preaching fire.
atakuwa anahubiri moto.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. When you share a table with a strong man,
Ukishiriki meza na wakuu,
when you walk with a strong man, when you walk with the people with intelligence, you become intelligent.
ukitembea na watu wenye nguvu, ukitembea na watu wenye akili, unakuwa mwenye akili pia.
When you walk with fools, you will remain a fool.
Ukitembea na wajinga, utabaki kuwa mjinga.
You need to make friendship with the people who are going somewhere.
Unafaa kufanya na watu ambao wanaenda mahali.
Somebody say amen.
Sema haleluya, haleluya.
Hallelujah. Sacrifice. Sacrifice.
Zaka, zaka, dhabihu.
Sacrifice. Dhabihu. Hallelujah. Sacrifice is for war.
Dhabihu ni ya vita,
Sacrifice is for war.
dhabihu ni ya vita.
In the Bible, when the kings were fighting, is when they were commanded to give sacrifices.
Katika Biblia, wakati wakuu walipokuwa wakipigana, ndipo walikuwa wanaamriwa kutoa dhabihu.
And when they sacrificed, the pandemic entered.
Wakati wanapotoa dhabihu, vita vinaisha, vita vinaisha.
The war entered. Wakati magonjwa ilikuwa wana sacrifice inaisha.
Amen,
Pigia Yesu makofi. Hallelujah.
haleluya.
So the Bible says, gather to me my saints, those who made a covenant with me in the way of sacrifice.
Na Biblia inasema kuja walio na agano na mimi, toeni zaka kwangu.
Kwa hivyo, if you have not sacrificed, sacrifice is like admission number
Kama hujatoa dhabihu, dhabihu ni kama namba ya usajili
in our secondary schools.
kwa shule zetu za upili.
Sacrifice is like an admission number
Dhabihu ni kama namba ya usajili
for you a Form 4 student to understand
kwa wale watoto wa kidato cha nne,
that you are in a system of KNEC.
kuelewa kwamba umesajiliwa katika mtihani,
You need to have an admission number.
lazima uwe na namba ya usajili.
So when the exams are coming, your table and where you sit, they will bring your paper there.
Wakati mtihani utakapokuja, meza yako na pale mahali utakaa, wataleta karatasi lako pale,
Even if you are not around,
hata kama
Table.
Wataleta mtihani yako pale kwenye meza.
Why?
Kwa nini?
You have admission number.
Uko na namba ya usajili.
Tell your neighbor, admit yourself.
Ambia jirani yako, kuwa na namba ya usajili.
Admit yourself.
Kuwa na namba ya usajili.
Admit yourself.
Kuwa na namba ya usajili.
Let you be known in heaven.
Wacha ukajulikane mbinguni.
Hallelujah. The only way to be known by God,
Haleluya. Ukitaka njia ya kujulikana na Bwana,
if you want God to know you, if you want God to acknowledge you, you need to sacrifice.
ukitaka Bwana akujue, ukitaka Bwana akujue, inafaa utoe dhabihu.
For the Bible says, gather to me, gather to me, gather to me, nikusanyie, and bring them together.
Na Biblia inasema toa zaka kwangu, toa, ikusanyie, yani zilete kwangu.
Gathering is about bringing them together.
Kukusanya ni kuleta pamoja.
So he says, gather to me my saints, those who have made covenant with me in a way of sacrifice.
Anasema zikusanye kwangu watakatifu wangu, wale ambao wamefanya agano na mimi kwa njia ya kutoa dhabihu.
Hey, somebody, if you don't sacrifice, you are missing the target of God.
Yes. Kama hutoi dhabihu
Talk to your neighbor.
unakosa shabaha na Mungu.
Tuongee sasa.
Tuongee.
Wawili, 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 wawili. Uliza jirani, umepanga kutoa dhabihu gani this
Muulize mwenzako, umepanga kutoa dhabihu gani huu mwaka
for the prophecy of the year?
kwa utabiri wa mwaka?
Because sacrifice, it is what the prophet will use
Kwa sababu dhabihu ndio yenye manabii watatumia
to prophesy for you, to tell you about your journey.
kwa kutabiria wewe, kukuambia safari yako.
When you sacrifice, you provoke the spirit.
Wakati unapotoa unakatana maroho,
Yaani unachokora roho wa Mungu, alafu anashuka kwa nabii, alafu nabii anaongea maneno.
unachokora roho. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say, I provoke the spirit. I provoke the spirit until God will speak to me.
Mpaka Mungu aniongeleshe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it means those who don't sacrifice, they don't provoke the spirit.
Inamaanisha wale ambao hawatoi dhabihu hawachokori roho.
Sasa hakuna kitu tumenenewa. Unaanza mwaka na shida. I'm showing you something.
Najua unapata
Second Kings Second Kings 3 verse 26.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 3:26.
Nataka tuanze maandiko sasa.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 3:26.
If you are writing. 26.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Aha.
Naye mfalme wa Moabu
Ngoja, ngoja wakupe kipaza sauti. Sikiza vizuri hapo.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye
Aha. Alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye 700
watu 700 wenye kufuta upanga,
wenye ujuzi kamili.
ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
Aha. Haikuwezekana.
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza,
Sikia hapo vizuri. Ndipo
akamtwaa mwanawe wa kwanza,
rudia,
ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza,
akamfanya nini? Endelea.
yeye ambaye angetawala mahali pake,
Yeye ambaye angetawala mahali pake
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, wakatoka kwake. Sema watatoka kwangu leo. Haleluya, haleluya. Wachia hapo. Praise the Lord. This is a king.
Huyu ni mfalme.
This is a king.
Huyu ni mfalme.
He has everything.
Ako na kila kitu.
He has chariots.
Ako na farasi.
He has even horses.
Ako na mafarasi.
Hallelujah.
Haleluya.
He has trained his men.
Amewafunza watu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
They know how to fight.
Wanajua kupigana.
But the fight was so harsh to her.
Lakini vita vilikuwa vikali kwake.
So he was not making it.
Sasa hakukuwa na faulu.
And now I can feel he's being defeated.
Akaona anaenda kushindwa.
Now I said to herself, what can I do to escape this?
Na akajiambia mwenyewe, nitafanya nini ili kuepuka haya?
What can I do to be exempted on
Nitafanya nini kwa
So the Spirit talked to her.
na Roho akamwongelesha,
Go and sacrifice.
nenda utoe dhabihu.
And before he sacrificed, he took 600 trained men,
Kabla utoe dhabihu, alichukua watu 600 ambao majeshi, wale wenye ujuzi,
soldiers, the strong ones, those who take care of the palace.
wale ambao wanalinda ile ikulu.
And he went with them to see if he can make it.
Akaenda nao kuona kama ataweza,
But all was in vain.
lakini yote haikuweza.
So he said to herself, now what will I do next?
Sasa akajiambia, nitafanya nini?
There's no way out.
Hakuna njia nyingine
I need to go back to my father.
mpaka nirudi nyumbani kwa baba, mpaka nimkimbilie Bwana,
Now I run to the altar where the help comes from.
ambapo kuna msaada.
I will go to the altar now because men are defeated.
Nitaenda kwa madhabahu, lakini hao wanadamu wameshinda,
Skills are not working.
maujuzi haufanyika.
Hallelujah. He went back to the altar.
Haleluya! Alirudi kwa madhabahu.
Tell your neighbor, go to the altar.
Ambia mwenzako nenda kwa madhabahu.
Tell your neighbor, run to the altar.
Ambia mwenzako kimbilia madhabahu.
When things are not working, run to the altar.
Wakati mambo hayafanyi, kimbilia madhabahu.
When things are not moving, run to the altar.
Wakati mambo hayasongi, kimbilia madhabahu.
When the enemies are about to kill you, run to the altar, because man will fail you.
Wakati adui anataka kuua, kimbilia madhabahu, kwa sababu wanadamu watashindwa.
But our Father does not fail.
Hata mababa zetu walishindwa.
Shalabakanta. Ribasanta. The Bible says he took the only son,
Biblia inasema alimchukua mwanao wa pekee,
the one who was to rule after him, the one who was to success her father.
yule ambaye angeongoza baada yake, yule ambaye angechukua uongozi,
And he took a child and written on the walls, akapasuka.
na akamchukua na akampiga kwa ukuta, akapasuka, na watu wakasema, hata majeshi
And people said, even soldiers wakasema, we have never seen this.
hatujawahi ona hii, hii haijaifanyika, hatujawahi ona
This has never happened. We have never seen a king sacrificing her own son.
akimtoa mwanake.
This one is so dangerous.
Hii nayo ni tofauti.
So they went back.
Wakaenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, the sacrifice will set you free.
Ambia jirani, dhabihu itakufanya huru, dhabihu itakupigania vita, dhabihu itakufungulia milango zako, dhabihu
The sacrifice will fight your battle. The sacrifice will open a door for you. The sacrifice will release a mantle on you.
itakutolea vifungo.
Pigia Yesu kelele nzuri. Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya.
We are dealing with the people.
Tunafanya kazi na watu,
We are dealing with the people
tunatumika na watu
who knows what they are doing.
wale ambao wanaelewa kile wanafanya,
And we are doing like fools.
na sisi tunakaa kama wajinga.
And this is why they lead us always.
Na hii ndio maana wanatuongoza kila siku.
There is a place the Bible says, I have seen the daughters of the kings
Kuna mahali Biblia inasema, nimeona watoto wa ufalme wakitembea kwa miguu,
walking on foot, while the daughters of the poor are
wakati ambao watoto wa maskini wanaendesha magari.
riding vehicles. Hallelujah.
Haleluya.
The wicked people changes vehicles like shoes.
Watu wabaya wanabadilisha magari kama viatu tu,
But we who call Christians, we don't change vehicles.
lakini sisi walio wa Kristo hatubadilishi hata magari.
We don't have vehicles.
Hatuna magari, hatuna majumba mazuri.
We don't have good houses. It is because we are dealing with the people who knows who they are.
Ni kwa sababu tunafanya kazi na watu ambao wanajua kile wanafanya.
Praise the Lord. Deuteronomy 12:31. Na mwingine anisomee Psalms 106. I'm trying to save time.
Najaribu kuokoa wakati.
Deuteronomy 12 verse 31 and Psalms 106 verse 37.
Nitasoma kwa imani. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 31. Kitabu kinasema, usimtende kama haya Bwana Mungu wako.
Kwa kila yaliyo machukizo kwa Bwana ayachukiayo yeye, wameifanya miungu yao, kwa maana hata wana wao na mabinti zao huitekeleza hiyo miungu yao ndani ya moto.
Hata wana wao na mabinti usiteketeze hiyo miungu yao. Wachia hapo dada. Hallelujah.
Haleluya.
These are the people we are dealing with.
Hawa ndio watu ambao tutumika nao.
They know how to sacrifice.
Wanajua jinsi ya kutoa dhabihu.
And the Bible says, you should not do like them.
Na Biblia inasema na usifanye kama hao.
But because they know their God, they know their gods.
Lakini kwa sababu wanajua Mungu wao, wanajua miungu zao.
Hallelujah.
Haleluya.
They know how to sacrifice to their gods.
Wanajua jinsi ya kuzitolea dhabihu.
Nimefanya kazi Mombasa.
Amefanya kazi Mombasa
In one of the one richest man in Mombasa.
kwa kampuni ya
This man alikuwa na boma tano na kila boma iko na mwendazimu ndani. Every home iko na mtoto mwendazimu. Na jamaa huyu ana magari isiyo na hesabu, ana meli baharini. He owns a ship. Magari yake hajui hesabu ya magari. He's a tycoon in Mombasa. He has 5 homes.
ako na maboma matano.
And in every home iko na mwendazimu.
Na kila boma
What does it mean?
inamaanisha nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, as you are walking, your neighbor sees a Pajero movie.
Ambia jirani yako vile unavyotembea, jirani yako anaendesha gari Pajero.
He sees a Pajero.
Anaona gari la Pajero.
Hallelujah.
Haleluya.
He knows if he sacrifices you, he's going to have a Pajero.
Anajua akikutoa kama anaenda kukua na gari Pajero.
He knows if he sacrifices your daughter, he's going to have a.
Anajua akimtoa mtoto dhabihu.
Na wewe unaenda kanisani bila kitu. You don't do anything in the church. And these are the people you are fighting with.
Na hao ndio watu unapigana nao.
You are dealing with the people
Unapigana na watu ambao
who are ready to sacrifice their siblings.
wako tayari kutoa watoto wao dhabihu.
Hallelujah. They give sacrifice to their gods.
Wanapeana dhabihu kwa miungu zao.
Even the Bible says their daughters and their sons, they sacrifices to their gods for them to rule your area.
Na hata Biblia inasema watoto wao vijana na wasichana wanawatoa kwa miungu zao. Kwa hao ndio waongozi yako.
And these are the people you want to compete with.
Na hao ndio watu unapigana nao.
Mama, umekasa Bwana kweli kweli. Ati umeona fulani amebadilisha wivu. Umeona ameshona style nyingine. Umeona nguo yenye fulani amenunuliwa. Uliza jirani, unajua mahali anatoa. Praise the Lord. Last month nimekuwa kwa mkutano Bungoma, revival of 3 days.
Mwezi uliopita
And God said to me, I am sending a witch.
na Mungu akamzungumzia kwenye, ninamtuma mchawi.
I want you to see the witch of this church.
Nataka uone mchawi wa hili kanisa.
So the third day in a revival.
Sasa siku ya tatu kwa hiyo mkutano wa uvuvio.
Now this revival was going until morning,
Hiyo mkutano wa uvuvio ulikuwa unaenda mpaka jioni.
because it was the last revival now.
Na ilikuwa siku ya mwisho.
So when I was preaching, the Spirit commanded me to tell people to worship.
Wakati alipokuwa akihubiri, Roho Mtakatifu alimwelekeza ambie watu wa Bwana.
Then I commanded people to stand and start worshiping.
Sasa akaambia watu wasimame tu wamwabudu Bwana.
And the Spirit told me, call upon the name and say, bring him now.
Na Roho Mtakatifu akamweleza, ita jina na useme mlete chini.
So when people were worshiping, they break into prayers.
Wakati ambao watu walikuwa wanaabudu, waliingia ndani ya maombi.
And when they started praying, the Spirit was moving in a very strong way.
Na vile walipoanza kuomba, na Roho Mtakatifu alikuwa anatembea katika njia tofauti.
And I fell in the Spirit.
Na nikasikia katika Roho,
I said to the pastor of the church, I told Richard, come out.
nikamwambia mhubiri wa hilo kanisa, nikamwambia Richard, toka nje.
God wants to show you something.
Mungu anataka kuonyesha.
And as he was going, I knelt on the altar and said, Lord, show me what you said.
Na vile alipokuwa anaenda, nikapiga magoti na nikamwambia Mungu, nionyeshe kile umeniambia.
You have never been a liar.
Hujawahi nidanganya.
So today I want to see.
Na leo nataka nione.
Hallelujah.
Haleluya.
When the man of God went out,
Na vile mtumishi wa Mungu alipotoka nje,
now he was going round the church.
alikuwa anaenda akizunguka kanisa.
Then he went to the corner.
Alafu akaenda kwenye
He find a man
Akampata mtu kwenye kona ya kanisa akicheza kwa muziki wake tofauti, akicheza kwa muziki tofauti.
dancing her own music. Dancing her own music. Reverend akaenda mpaka akamfikia. Jamaa anacheza, hana habari kama kuna mtu amemfikia. Sema Holy Spirit.
Holy Spirit.
Akiamua kumkamata, anamchanganya. Praise the Lord. The man was dancing without understanding somebody is looking at her.
Bila kuelewa
So the pastor called
na vile mchungaji alivyomuita,
because he's a known man.
kwa sababu ni mtu ambaye hajulikani,
Akamuita kwa jina.
akamuita kwa jina lake,
Wekesa, uko na sina wasi?
unafanya nini Wekesa?
Ndio jamaa akasema, eh?
Ndio mtu akashtuka.
Na akatoka mbio. Sasa badala pastor amfuate, ile burugenge yenye alikuwa nayo ndio ilishtua pastor, akatoka mbio mpaka church. Hallelujah. Mburugenge, umewahi fukuza mburugenge, unaweza ishika. Ikikimbia unaweza fikiria haiendi mbio, lakini inaenda mbio. But something to challenge somebody.
Kitu cha kukupa changamoto mtu.
This man at daytime,
Huyu jamaa masaa ya mchana
he's limping.
anakuanga kiwete, akona anatembea na vikio.
He has crutches. He goes with crutches. Hallelujah.
Haleluya.
But at night, this man has no crutches.
Lakini usiku huyu jamaa si kilema tena, na ni mtu mzee, anaweza kimbia mita 100.
And he's an old man. He can run 100 meters. Huyu ndio mtu unadili naye. Alafu hauja sacrifice. Ni nini kitakupigania? Psalms 106 verse 37.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Naam. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani,
Walitoa wana wao na binti zao kuwa madhabihu kwa mashetani.
wakamwaga damu isiyo na hatia.
Wachia hapo. Praise the Lord. They give their sons and daughters unto their gods
Wanapeana watoto wao wake kwa ume
as sacrifices for them to rule the area.
kama dhabihu kwa wao kuongoza mji.
They have done something.
Wamefanya kitu, wanafanya vitu usiku.
They do things at night. They have what they do every year.
Kuna kitu wanafanya kila mwaka, hata hii Desemba
Even this December, there is people coming in your area.
watu watakuja mji wako.
There is people coming with the ceremonies.
Kuna watu watakuja na sherehe,
And your daughter or your son will go and attend it.
na watoto wako wataenda kwa hizo sherehe,
And after he has attended it, the one who was taking number one, number one in schools, now he becomes the tail.
na hata wale ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye shule sasa wanafanyika mkia,
Because he attended a ceremony without understanding that this man was giving a sacrifice to his gods.
kwa sababu alienda katika sherehe ambaye hakuelewa kwamba huyu mtu alikuwa anatoa dhabihu zake kwa miungu zake.
Ask your neighbor, what is your plan for the next year?
Uliza jirani yako, mipango yako ni ipi kwa mwaka unaokuja,
To keep the fire burning.
kwa kufanya moto ulio ndani yako kuendelea kuwaka, kufanya moto ulio ndani yako kuendelea kuwaka.
To keep fire burning. What are you planning about your daughters?
Unapanga nini kuhusu watoto wako wasichana, kuhusu watoto wako wa kiume?
About your sons? Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. They sacrifice their sons and daughters.
Dhabihu, wanatoa dhabihu kwa watoto wao
How do they do this? On our ways, as we walk, we can see mwanaume amewasha moto usiku, ni kama ile moto ya matanga, anaota peke yake, ati kwa sababu yeye ni mwendawazimu.
kwa njia zao, kwa njia zetu. Tunapotembea tunaweza ona.
Mwingine anawasha hii moto hata mchana, unampata anaota moto. Mwingine naye amevaa nguo kama 10 kwa mwili, lakini hasikii joto. Praise the Lord.
Haleluya.
Is a human being.
Wewe ni mwanadamu.
Huyu mtu amekuwa manipulated. Ako na vitu zingine ndani yake. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
This type of people,
Watu wa aina hii
when you bring them to the ceremony, you can give them a bowl of of pilau na anamaliza peke yake pilau besheni mzima.
ukiwaleta kwenye sherehe, Unaweza wapa sinia ya mchele na wamalize wenyewe.
Peke yake.
Na wamalize peke yake.
Akiwa peke yake anakula pilau besheni. This man is not alone.
Huyu jamaa si peke yake.
He's not alone.
Hayuko peke yake.
Yeye ni gari. He's a vehicle carrying gods.
Yeye ni gari ambalo linabeba miungu
ya baba yake. He's carrying gods.
Anabeba miungu.
So he can eat according to the numbers of the people he's carrying.
Sasa anaweza kukula kulingana na miungu iliyo ndani mwake.
A normal person.
Mtu wa kawaida.
Hata ukapewa tu mchele kwa boil mzuri na pilau, huwezi maliza. But this man finished besheni. You can even think he won't stand. Hallelujah.
Hallelujah.
Unaweza fikiria hata simama. But unfortunately you see him standing up.
Utamwona akisimama baada ya Utamwona akienda.
And you see him going. And as he goes, he reaches to another ceremony.
Na kila anapoenda anaenda kwa sherehe
He will also eat another basin.
tena, anaenda kukula tena sinia nyingine ya mchele.
Hawezi shiba. Yeye ni sacrifice. Alitolewa. Praise the Lord. Alitolewa. Na uihale umetulia. Some says nilitoa sacrifice last year, so this year hata Mungu ataelewa. Mungu gani? Mungu gani ataelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mungu gani huyu wa kuelewa? May the grace of the Lord be upon you. Be a preacher. Go far. Break barriers in the name of Jesus. Pumzika. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ezekiel 16 verse 20. Soma 21. Sikia maneno hii. Watu tunatembea lakini tumepigiwa hesabu. Tunatembea lakini tumepigiwa hesabu. Hatutembei sisi. As I'm preaching, examine yourself. Soma.
And you took your sons and your daughters, who you had born to me, and this you sacrificed to them to be defiled, were your worries too small a matter.
Amen. Praise the Lord. I am just giving you readings that to confirm everything that is happening. God knows. That's why it was written in the Bible. You can have your seat. Hallelujah. Yaani kila ambacho kinafanyika si kwamba Baba hajui. Jehova anajua kwamba kuna mtu ametoa mwanao sacrifice, kwamba kuna mtu ameenda kwa mganga akapindua nyota yako, ameenda kwa mganga amebadilisha ndoa yako, ameenda kwa mganga amepea mtoto wa mwingine kazi ambayo si yake. Atukuzwe Yesu. Hallelujah. Yaani unapata mjini ikifika Disemba hii watu watafanya masherehe, wengine wanakunywa mpaka unasikia sherehe yenye ilikuwa mahali fulani, jamaa alikunywa akafika njiani akaanguka na akafa. Hakukufa pombe. Ambia jirani, hakukufa pombe. Among all, kati ya wote, yeye ndiye miungu imechukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliza jirani, umepanga kutoa nini mwaka unapoisha? Unaenda na nini mbele za Bwana? Kumwambia Bwana, asante, umenilinda mwaka mzima mpaka sasa. Sijaona, sijalazwa, sijazika, niko mzima. I have come to say thank you. Umejipanga namna gani? Kama Misha kaja kwambia, I as an apostle, I have to tell the truth so that you can stand and resist the ways of the devil. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Numbers 22 verse 6 and 7. Sikia kitu ambacho kilikufanyikia hapo tu penye umeketi. Kuna mtu alifanya hivyo because of you. Kuna mtu alifanya haya mambo kwa sababu yako. Na wewe umerelax. This battle you have to fight yourself. Numbers 22, 6 and 7.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi njoo wewe, nakusihi unilainie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda,
Aha. Maana wana nguvu kunishinda,
labda nitawaweza,
labda nitawaweza, nipate kuwapiga, niwafukuze watoke hapa, kwa maana najua ya kwamba
tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yako. Kwa maana najua ya kuwa wewe, yeye umbarikie
wewe Mishaka, yule mtu unanenea kuishi anaishi.
na yeye umlaanie
Na Mishaka ukasema adui yangu afe, najua atakufa.
hulaaniwa.
Ehe.
Wazee wa Moabu
Wazee wa Moabu, sikia hapo sasa.
na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga, wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao,
Ehe. Rudia hapo. Wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao. Wachia hapo mama.
wakamfikiria Balaamu.
Hallelujah. Praise the Lord. Walienda wakibeba ujira. Hallelujah. The sacrifice for enchantment. Praise the Lord. Hawakuenda kwa mganga mikono mitupu. Aliyekuroga hakuenda kwa mganga mikono mitupu. Aliyekuroga si kwamba ni tajiri, si kwamba ulimkosea, ni kwa sababu alisikia mtoto wako amepata kazi Nairobi. Ni kwa sababu alisikia mtoto wako anakuja kukujengea nyumba. Wengine mlipopanga kwenda nyumbani kujengea wazazi, kazi ziliisha. Wengine mlipopanga kununua magari, agents zilipatikana, pesa ikatumika pasipo kueleweka. You cannot give an account on how you have spent your money. Bwana asifiwe. Yaani unachukua loan unakula bila kufanyia kile ulipanga, mpaka unauza vitu vyako ulipe loan ambayo haujafanyia chochote. Mchanganyikio wa Ibilisi. Praise the Lord. Nimeona msichana ambaye alipenda mwenzake, wakafanya harusi kubwa. Msichana akachukua loan ya 1 million, wakafanyia harusi nzuri kubwa. Bwana asifiwe. Within a short period, kijana alitoweka. Baada ya kijana kutoweka, msichana akakuja analia, akaniambia, "Daddy, ninalipa loan, imagine. Na mume mwenye anafanya analipa hiyo loan, tumewachana." Yaani unalipia loan ya 1 million ambayo mlifanyia harusi, na mganga akasema nitapeleka blanketi, bora wajifunike, na wanachanganyikiwa, atalipa loan, atajua ajui. Ilianza na babe, sweetie. Leo mnaitana majina ya ajabu ajabu. What happened? What happened? Kila siku asubuhi ulikuwa unamwamsha, "Daddy, unachelewa job." Siku hizi unaandika message unaweka kwa simu yake, time imefika. Atajuaje umeandika asome amke? What happened? Something around, something on the way, somebody somewhere aliona ndoa yenye amani, watu wanaopendana wanatembea vizuri, akitembea na mke wake anamshika mkono, kumbe yule mama matumbo inakatika. Akasema, "Ai, hiyo over my dead body," wanasemanga hivi. Alafu mtu hana kitanda, hana choo, hana chochote, anaenda anachukua pesa ya loan, anaenda kupelekea mganga, lengo tu ahakikishe ndoa yako iko wapi? Scatter. These are the people we are dealing with. Na umekaa Sema nilitoa dhabihu last year, unajua hata Mungu anaelewa tu. No. You need to renew your covenant with God. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Wacha nikuibie siri. Wewe kushinda, you need an encounter. You need encounter. Lazima kuna kitu kikufe ili wewe. Judges 11 verse 31. Soma 31 au some 39. Sikia hiyo. Sacrifice, the power of sacrifice.
Judges 11:31. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika
Kile kitakachotoka kwa nyumba yangu
ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe ikiwe sadaka ya kuteketezwa.
kunilaki, Wachia hapo. This is a man. You can have your seat. Huyu ni mtu mwanajeshi komanda, na ameambiwa aende vita. Anaitwa jina lake Jeftha, na alipotaka kutoka akasikia kuna hofu ndani yake, akaweka nadhiri na Bwana akasema, Bwana, kama utaniongoza unipeleke vizuri na jeshi langu, nami nipigane nishinde, nitakaporudi kile ambacho kitatoka kwa nyumba yangu cha kwanza kunilaki, hiyo ndio dhabihu yangu. Jamaa akaweka nadhiri na Bwana. The Bible says Yeftha alienda akafaulu, akapiga Wamidiani, vita vikawa sawa, akarudi nyumbani. The Bible says wakati alitokea kwa gate, the only daughter, the only ndiye alichomoka kwa nyumba. Tell your neighbor, kuna kitu mpaka kife. Something has to die for you to expand, for you to excel, ili upanuke mipaka yako, ili uone hakuna shida, ili uone waganga wanajipiga kwako wakianguka. There is something you need to sacrifice in your life. Bwana asifiwe sana. We call it the power of sacrifice. Usisikie mchungaji akiongelea sacrifice na unasema ukiona Meshack anaanza mambo na sacrifice, mambo ya fedha inaanza kumsumbua. Sasa ukisikia anaongelea sacrifice, jamaa ako down. Hatuko down. Ambia jirani hatuko down. Tuko smart sana, hatuko down. Hello. And it is for your own benefit. Ni kwa faida yako wewe. Dhabihu unayotoa hainisaidii mimi. Inasaidia nani? Wewe. It takes care of your family, not my family. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jeftha alipoona mtoto, moyo wake ulishtuka na akasema, Gai, mtoto wangu umenimaliza. Maana niliweka nadhiri na Bwana kwamba kama atanipeleka salama na anirudishe salama, kitakachotoka hiyo ndiyo dhabihu yake. Sasa mtoto wangu wa pekee msichana umenifanyaje? Lakini hakuwa na otherwise. Biblia apeane mtoto. Wewe umepeana nini? Tangu mwaka uanze umepanga kutoa nini? Zamani tulikuwa tunaona 1000 tunatetemeka. Nowadays 1000 ni kama 1000 hata nikiweka mafuta kwa gari yako hainifikishi tanki. Sasa ukinipa 1000 hujanishtua. Hello. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima utoe kitu cha kusimamia maisha yako. There is no amount of prayer. There is no, hakuna hesabu, hakuna wingi wa maombi itakupigania kama dhabihu. Bwana asifiwe sana. Hakuna gharama ya wingi wa maombi itakuokoa na adui. Haleluya. Haleluya. Samueli alifanyaje?
Wakati Wafilisti wamevamia Waisraeli, wakati Wafilisti wamevamia Waisraeli, wanafukuzana nao, wamewafikisha kwa mlima. Hao watu wakasemezana, wakasema tumeshindwa, vita tumeshindwa, kwa panga tumeshindwa, kwa mkuki tumeshindwa, kwa ngumi tumeshindwa, kwa mateke tumeshindwa, tufanye nini? Wakatoka mbio. Ambia mwenzako mbio mpaka wapi? Haleluya. Wakamfikia Samueli. Samueli aliwaambia nini kama nabii? Aliwaambia leteni nini? Dhabihu. Maandiko inasema nini? And when this man was sacrificing and calling upon the name of the Lord, wakati alikuwa anatoa na kuliitia jina la Bwana, Biblia inasema Waisraeli hawakupigana, bali maandiko inasema wakati alikuwa anaitoa, wakati alikuwa anachoma akiita jina la Bwana, maandiko inasema radi na ngurumo ilishuka ikatandika watu. Sema watatandikwa leo. You will never fight. Don't fight your battle. Engage God. Wacha kupigana na watu. Watu wengine si wa kupigana nao. Wametoa dhabihu kukushinda. So they have a right to torment you. They have a right to afflict your family. Yaani wana kibali. Maana wamelipa kwa mganga wao. Na ile dhabihu wametoa, haujatoa hata kuota. Imagine. Balaki anaambia wazee, endeni kwa Balaam mumwambie akuje atulaanie hawa watu. Kwa nini wanalaaniwa? Wana nguvu. Sema nina nguvu, ndio sababu nafuatwa. Hallelujah! You are a different person. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa ajabu, ndio sababu wanakuandama. Una nyota ya ajabu, ndio sababu wanapigana na wewe. Umebeba gharama za Mungu. That's why wameamua hautasonga. Ukizama kwa maombi, shetani anaingia to one of the praise and worship team, yule rafiki yako mwenyewe ndiye anakupiga vita, si yeye. Usimuone yeye. I want you to learn kujua kuishi na watu. Usiwe mtu wa kusamehe watu, jua kuishi nao. There is some people wakiongea, hata ukisikia hauna haja ya kujibu, lakini kuna mtu akiongea lazima utauliza, fulani pia anaweza sema hivi, because you know them. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mwingine hata ukianza kumsamehe ni kama kuharibu wakati, maana mistake ni tabia yake. Ukimsamehe leo, unasikia kesho tena amesema. Ukimsamehe kesho, unasikia tena sasa ndiye amesema zaidi. Ni karama iko ndani yake ya kusema. Bwana asifiwe. Amen. Kama haungekuwa mtu wa dhamana, kama haungekuwa na kibali, kama haungekuwa na kipawa cha kumtesa shetani, hangepigana na wewe. Lakini shukuru Mungu, wale wanaopigana na wewe ni kwa sababu they know what you carry. Haleluya. Hiyo ndio inaitianga moyo. Ukiona maadui wanakuinukia, jua kuna kitu umefanya. Jipige kifua, sema yes. Ukisikia wanalia wanakusema, jua agano zao umevunja. Yaani alienda kwa mganga, akaroga, akapeleka pesa, akaamuka asubuhi kuja kukonfirm kama umekufa, akapata uko na vesti nje unapiga mswaki, uko hai, hauna shida. Sasa ni pesa yake analia. Hiyo kelele anapiga apigii wewe, ni pesa yake, analilia pesa yake inaenda kule. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jua kutumikia madhabahu, sacrifice yourself. Amen. Naenda haraka. Naenda haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Chronicles 7 verse 4 to 5. Nataka usikie kitu. Do you want to have an encounter with God? Ni swali nitakuwa nauliza. Je, unataka kukutana na Bwana? Unatamani kukutana na Bwana? Unatamani kumtumikia Bwana? Utakutana naye kwa njia gani? Haleluya. Ambia jirani sacrifice. Sacrifice ni meza ya kukutania na Bwana.
Ni kuandaa meza ya kukutana na Bwana, umwambie shida zako. Now read it. Second Chronicles 7 verse 4.
Kusoma kwa uwezo wa Bwana. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Aha.
Mfalme Suleimani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000.
Ngojea. Hiyo Biblia yako inasema hivyo? Hebu mwingine asome, ngoja kwanza. Somebody. Unaweza sema mke wa mchungaji anajua tu maandiko ile, anajua vile walikuwa wamepangana kusoma.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Mbele za Bwana.
Mfalme Suleimani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000.
22 22 Okay.
Elfu. Elfu.
22,000 dhabihu ng'ombe. Huyu jamaa anataka nini? Bwana asifiwe. Second Chronicles. Mambo ya Walawi ya pili, kama inaitwaje? Mambo ya Nyakati wa pili. Unajua mtu anashangaa. Rudia mwanangu.
Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana.
Aha.
Mfalme Suleimani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000
Mfalme Suleimani akatoa ng'ombe 22,000.
na kondoo 120,000.
Ngoja, ngoja. Yaani ng'ombe 22,000. Tena anaongezea. Anaongezea nini?
Kondoo
Ngapi?
120,000.
120 kondoo kuongeza kwa ng'ombe 22,000. Hebu just imagine wewe hizo ng'ombe 22,000 ni zako na kondoo 120 ni zako. Unahitaji shamba eka ngapi kuchunga? Unahitaji shamba eka ngapi uchunge hizo ng'ombe 22,000 with 120 sheep? Unahitaji ekari ngapi ya shamba? And you can imagine this man anatoa hizi vitu kwa Mungu. Na ujue dhabihu ya kuteketezwa hailiwi hata maini peke yake, ati inachomwa yote, harufu inaenda kwa Bwana. 22,000. This man is seeking God. Yaani jamaa anatafuta Mungu. Hawa watu mnaona majenerali wa Injili, bishop, archbishops. Msione tu anaendesha V8 na unaamka asubuhi na Biblia unavaa suti, unaanza haleluya, unaanza kanisani. Kuna mahali walitoka. They have history. Nyuma ya hayo mafanikio kuna mambo haya watu hawa wamefanya. We need to know the story behind it. Don't just wake up one morning na unaanza kanisa kwa sababu umekuja hapo ukaangalia kanisa ukasema, hapa watu hawa wakitoa sadaka hawa na fungu la kumi. Imagine kila mtu akitoa tu 1000 tutakuwa tumemake pesa ngapi hapa? Na jamaa anaenda anavaa suti, ananunua Biblia kubwa, ananunua speaker na anasimama kwa barabara, kujeni muokoke, Yesu anawapenda. Tunajua sisi Yesu anatupenda. Tunajua. Nani hapa ajui kama Yesu anampenda? Inua mkono wote. Mwenye anajua Yesu anampenda. Bwana asifiwe. 22,000 ng'ombe na kondoo 120. Hizi vitu mfalme anatoa kama dhabihu. Lengo lake anataka nini kwa Bwana? Sisi tunamtaka Bwana, tunamuhitaji Bwana, tunahitaji tukiinua mikono vipofu wanaona, tukiinua mikono viwete wanatembea, tukiinua mikono watu wanapona. Tumefanya nini to provoke the spirit to come down? Tumefanya nini?
What have we done? Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hata tu kufunga peke yake kanisani. Kisha tu fasting church. Na una excuse 2,000. Unajua pastor, nakuanga na kanisa, unajua pia shoshi sijui, unajua mume wangu na ofisa hapo atakuwa ya mchana, unajua pia kale kamtoto kanapendanga kusumbua sana. Yaani you are full of lame excuses. Only fasting inakusumbua. Fasting. Hallelujah. Ukiitisha kesha, jamaa hawezi onekana. Huyu mtu ameokoka, ameshinda malaika, kesha hawezi kuja. Lakini anahitaji nani? Mungu. How? Anahitaji Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nisomee First Kings 3 verse 5. Usikie sababu yake ya kutaka haya mambo yote alipoyamaliza, ng'ombe zote, kondoo zote, akachinja, akamaliza. Angalia hiyo First Kings 3 verse 5.
Nasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Bwana akamtokea. Endelea kusoma.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Akamwambia, Omba utakalo sasa nikupe. Achia hapo. Praise the Lord. Sasa umeandaa meza ya kukutana na Jehova. Now you have a place to put your petition. Now you have a power to bargain with God. Una uwezo sasa wa kusimama mbele yake na kumwambia kile unataka, sababu already umegusa moyo wake. Haleluya. Hatutaenda kumtafuta Bwana wakati tutafanya mambo ya mguse Bwana, atashuka mwenyewe, atakuja kututembelea, tutapata maono, tutakuwa watu wa ajabu, maana Bwana mwenyewe atashuka kutupigania. Alishuka akamtokea usiku. Nini maana ya hii vitu yote umefanya? Endelea kusoma ukiteremka. Soma 6, 7.
Tasoma. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Yes. Baba yangu Yes. Aha.
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Aha.
7. Na sasa, ee Bwana Mungu wa waungu, umenitawaza niwe mfalme,
Umenitawaza niwe mfalme, mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo
mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi ipasavyo kutoka wala kuingia.
sijui jinsi ya kutoka na kurudi.
8. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua,
Kati ya watu kama kiongozi
watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
wasioweza kuhesabika, Ni wengi.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo
Kwa hivyo nipe mimi,
wa adili.
Kama Biblia ni yako, underline the word moyo wa adili. He needed only a wisdom from God. Imagine. And he's giving to 22,000 oxen and 120 sheep as a sacrifice. What have you done to provoke the Spirit to come down? Achia hapo neno. Praise the Lord. Hallelujah. Anasema nimefanya hayo yote kwa sababu ni kweli umenichagua kama mfalme, lakini mimi ni mtoto, sijui kutoka, Sijui kuingia na watu ninaoongoza, wengine wana amri wa kunishinda, wengine ni matajiri, wengine ni wazee, wengine ni vijana kama mimi, na ni wengi. Nitajuaje kwa hukumu nisipokuwa na hekima kutoka kwako? That is what I need. Wapendwa, what we need is the wisdom of God. If we can only have wisdom from God, we will overcome. Tutashinda kila kitu ambacho kitakuja mbele yetu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I came to tell you, wale ambao wametoa dhabihu, these are the privileges. Hawa ndio watu waliitwa tasa, lakini baadaye leo wanaitwa mama. Hawa ni watu, gari ina roho, gari ina roho. Waandishi wa habari wanashangaza, gari imeanguka za jangwani, watu wamekufa wote kasoro mmoja. Kwani huyo mmoja alikuwa kwa gari gani? Ambia jirani yako, covenanted people don't die like dogs. Tell him, tell him, tell him. Mwambie watu waliotoa dhabihu hawafi kama mbwa barabarani, hawafi kwa uchawi kidogo kidogo, hawarogwi ovyo. These are strong people. We don't die like dogs. Mama huyu alipotufundisha dhabihu, sisi tukatoa dhabihu, we were dying. We were dying. Kama Misha hajawahi waambia, wacha mimi niwaambie. We were dying. Mganga alikuwa ametukalia, anaua mmoja baada ya mwingine, akaua baba, akaua kijana mkubwa, akaua mwenye anafuata, akaua mwenye anafuata. Tukasema no, enough is enough. Praise the Lord. Wale tulibaki na tukamkubali Bwana, it is now running to 30 years. Kisha akasema ukweli. Tangia wakati ule tumkubali Bwana, tumkaribishe Bwana, tukatoa dhabihu, maisha ya vifo, maisha ya kilio, maisha ya taabu ilikatika. Asema amen. We live by covenant. Tunaishi kwa maagano. Tunaishi kwa maagano. If you don't know, tulibaki wanne na wanne wote ni wahubiri. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwetu hakuna mtu wa kurudi jioni akitembea ovyo. Sisi wote tunakuja tukiwa straight na tunasalimia Bwana asifiwe na tunaingia. Siri ni moja, tunapoingia hatuombangi. Tukiingia askofu ndio anaomba. Si ni kweli? Sisi hatuombangi tukifika home. Sisi ni wahubiri, lakini tukifika yeye ndiye hutuombea. Hatuombangi sisi tukifika home. Sisi tukifika nyumbani, sisi ni watoto. Ambia mtu kubali kuwa mtoto, utaenda mbali. Sema utaenda mbali. Kubali kuwa mtoto wa baba, kubali kuwa mtoto wa mama. Maana kuna mtu Mungu amekupatia. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Exodus 33 verse 11. Power of sacrifice. Naomba nimalize. Askofu amechoka kuketi. Unajua sasa wewe tunapita tu kama mayai tunabembeleza. Tunabembeleza.
Tutasoma Kutoka 33 mstari wa 11.
Aha.
Inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo Na rafiki yake.
Aha. Yes. Yes.
Kisha akageuka, akarejea hata maragoni.
Akageuka, Akarejea nyumbani kwake.
Bali mtumishi wake,
Bali mtumishi wake mwana wa Nuni, naye ni kijana, Hakutoka mule hemani.
mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mule hemani.
Rudia hiyo maandiko, maana kuna kitu sijasikia.
Inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Uso kwa uso, na rafiki.
Kisha akageuka, akarejea hata maragoni.
Aha. Yes.
Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mule hemani.
Ndiye huyo, naye ni kijana, Hakutoka mule ndani. Kama wewe ni kijana, simama. Sisi wote ni vijana bwana, hakuna mzee hapa. Bishop peke yake ndiye anaweza keti. Praise the Lord. The Bible says Moses akaongea na Bwana kama vile mtu anaweza kuongea na rafiki yake ana kwa ana. Hey, do you know what? Musa alivunja maandiko. Maandiko imesema huwezi muona Mungu ukaishi, lakini Biblia inasema Musa naye akanena na Bwana. This is a man full of power, full of courage. Bwana asifiwe. This man sacrificed Joshua. Biblia inasema naye ni kijana mdogo tu. Hey, wale tunaitanga wa kubeba mkoba wa askofu. Kwa bishop wale wengine tunaitanga omsosoroti. Wala anabebanga ile ya father. Kale ka kijana mnakajua. Walipoingia ndani, Joshua akaona vile Musa anaongea na Mungu, kitu kikaingia kwa akili yake, akasema I have been following this man, na hii ndio wakati nilikuwa ninangojea, nilitaka kujua the source of his power, na leo amenifikisha mahali penye hizo nguvu zinapatikana. I am not departing from here. I am not departing from here until I have an encounter with God. Bwana asifiwe. Joshua akajiamulia. Naona Joshua a strong boy. Sijui kama tunaweza pata Joshua hapa. Yaani mtu anasema hata kama daddy ataenda shimo gani, nitaingia na yeye. Wanafuatilia kujua Meshaka yuko wapi, amelala wapi na amekula nini, anapumua ama hapumui. That is the man I need from this church to take over. Hallelujah. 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 As Mishaka is going, do we have somebody who is coming? Ask yourself. Wakati Mishaka anahubiri akienda, alikuja akiwa kijana mdogo sana. Haleluya. Sasa amekuwa mzee. Bwana asifiwe. Mtoto wake anaishi naye kule nyumbani, anasoma kule nyumbani, kijana mkubwa. Haleluya. Sasa amekuwa mzee, anaitwa baba, lakini alikuja akiwa mdogo. Asifiwe. Na wakati anaenda, anachukuliwa na siku zikienda, ni nani anakuja nyuma yake? Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Maana Biblia inasema Joshua naye akasema, sitaondoka humu mpaka nikutane na Mungu wa Musa, mpaka nikonane na yeye, mpaka anijaze. Nataka kuwa kama Musa, nataka kutembea kama Musa, nataka kuheshimika kama Musa. I need to have an encounter with God today. Mtu ambaye amefungua moyo. Lini utapita kwangu?
Lini utapita kwangu? Natamani niguze pindo lako. Lini utapita kwangu? Bwana, lini utapita? Ikalabashandalala. Natamani niguze pindo lako Yesu. Kweli, kweli, lini? Tafakari tu moyoni mwako, Mungu wa Meshaki ataenda na wewe lini? Atatembea na wewe lini? Guze pindo lako Yesu, lini utapita kwangu? Oh, Bwana, ni lini utapita kwangu? Kweli ni lini Bwana? Unatamani niguze pindo lako Yesu. Oh, Bwana, lini utapita kwangu? Kweli Yahweh, lini utapita kwangu? Natamani pindo lako Yesu. Oh, kweli Bwana. Muulize Bwana, ni lini utapita Baba? Nimeteseka vya kutosha Baba yangu. Oh. Umeitwa majina, umetukanwa, umedharauliwa, umetengwa na watu. Yaani hawawezi kukualika kwa sherehe zao. Una nini ya kuleta wewe maskini? Una nini ya kuleta? Hawawezi kukualika. Wakikuona wananong'onezana, wakikuona wanakukimbia, wanajificha. Wamekuita mzee wa koti moja, wamekuita mama wa rinda moja, wamekuita mama sukuma, wamekuita mama shida. Inua mikono yako, mwambie Bwana, ni lini Baba? Ni lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Oh, uze pindo lako. Oh. Fungua moyo wako. Wewe Bwana, fungua kinywa chako sasa, mwambie Bwana, lini utapita kwangu? Una tamaa. Rikabashanda, rikabashanda labo shebele. Oh, Bwana, kweli Yahweh utapita. Praise and worship, chukua microphone. Natamani niguze pindo lako. Lini utapita. Oh, Bwana. Inua mikono yako, mwambie Bwana, ni lini utapita Baba yangu? Nimengojea wa kutosha, nimengojea vya kutosha Bwana. Oh, nionee huruma Baba, nionee huruma, nisaidie. Ele Bwana. Holy Spirit is moving. Roho Bwana anatembea, Roho Bwana anatembea, anatafuta mtu ambaye amefungua moyo, anasema nahitaji Bwana maishani mwangu.
Pindo lako Yesu, lini utapita kwangu?
Ele Yahweh,
Utapita kwangu,
Ele Yahweh,
lini utapita kwangu,
Ele Bwana.
lini utapita kwangu? Natamani niguze pindo lako Yesu.
Pray in the Spirit, pray in the Spirit. Omba kwa lugha kama unaweza. Hey, Bwana. Holy Spirit, Holy Spirit, I welcome you now. I welcome you, Holy Spirit of God. I welcome you, Jehovah. I welcome you, my Father. I welcome you, O God. I welcome your precious Lord.
Lini utapita kwangu?
Yahweh.
Lini utapita kwangu?
Kataa roho ya kufinyiliwa. Kataa roho ya kufinyiliwa. Kataa roho ya mateso. Kataa roho ya laana. Piga makofi yako. Kanyaga miguu yako. Piga makofi yako. Kanyaga miguu yako. Ambia shetani, imetosha, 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 imetosha. Praise worship. Endelea, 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 endelea. Kataa hiyo roho. Kataa roho ya umaskini. Kataa roho hiyo. Roho ya mateso kataa. Roho ya laana kataa. Kanzo ni maneno ya uganga. Kila neno lililonenwa kinyume na maisha yako, kanusha sasa. Kanusha sasa. Ambia Bwana, kile walinena kwa nyumba ya waganga wakabadilisha maisha yangu, wakapeana kwa wengine. Ninakanusha, ninakanusha. Orabasharaba, rekelebesha, rapapapapashe, repekalabashanda, relebosharaba. Pigana nao, ambia Bwana pigana nao, ambia Bwana pigane nao. Angusha mashera, angusha laana, angusha waganga, angusha wachawi, angusha hizo. Choma zote, choma zote, choma zote, choma zote, choma zote. Fire, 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 fire. Nikiwa nawe Tunakuabudu. Itazame historia yangu, itazame uibadilishe.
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 Baba, Itazame maisha yangu, yatazame uyabadilishe.
Itazame historia yangu, itazame uibadilishe.
Itazame ndoa yangu, itazame uibadilishe.
Itazame historia yangu, itazame uibadilishe.
Itazame huduma yangu, itazame uibadilishe.
Itazame historia yangu, itazame uibadilishe.
Itazame nyumba yangu, itazame